Winga nani huyo?
Winga Pacome, mshambuliaji Depu, steka la hatari Prince Mpumelelo Dube.
Mechi mbili kakosekana.
Nani? Pacome Pedo.
Eh.
Sasa una wasiwasi akikosekana Pacome Pedo si yuko pale Buba. Tena nikitoka hapa nenda Kariakoo hapo kwenye iftari pembeni yake kuna vile vidude vinatengenezwa vya Buba. Lazima niwe nacho hicho dabi ya Kariakoo Buba. Hatari. Sasa mimi na Pacome kwenye safu ya ushambuliaji. Na Pacome, na Buba, na Dube, na Depu. Hapo katikati na Alani Okello na watu watano. Kila mmoja ana amri ya kutengeneza bao moja tu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yaani katika hao wanaume watano, Buba Jameni, manake yani Buba Jameni au Jamani?
Buba Jamani.
Buba Jamani au Buba Jameni?
Buba Jame.
Buba Jame.
Eh, Jame.
Buba Jame.
Eh.
Buba Jame, kazi yako moja kwenye dabi ya Kariakoo, kutengeneza nafasi moja ya kufunga goli moja. Dube Prince Mpumelelo Dube, kazi yako moja tu, kutengeneza chansi kwenye dabi ya Kariakoo tupate goli. Depu, kazi yako moja tu, kuingiza mpira kambani dabi ya Kariakoo. Umenielewa? Allan Okello, kazi yako moja tu, tengeneza chansi moja tu, moja tu. Asa jumlisha. Ukimaliza, yani ukiipata ya Okello, ukiipata ya Dube, ukiipata ya Depu, ukiipata ya Buba, ukiipata Pacome, jumlisha hizo goli.
Na wenyewe kule wanasema sasa hivi itakuwa ishafika sita na wao.
Sasa wewe shekhe, kwenye timu yao wamefunga hata tano nani msimu huu? Hata tano tu za kamkumbe kamkumbe.
Wa kwanza mtakuwa nyinyi wamesema.
Sisi ndio wa kwanza kumkanda mtu goli nyingi kwenye ligi, wa kwanza kumfunga mtu kwenye FA migoli mingi. Sisi tushamfunga kila mtu, ila uzuri wake huyu JKT na Simba wanalala kitanda kimoja pale Meja Jenerali Isamuhyo. Katika mtu ambaye ni rahisi kumuuliza, yani unaweza kiungo mpira huyo Jenerali Duke Oga Abuya, umenielewa? Katika watu ambao unatakiwa uwaulize Simba sasa hivi asipate tabu, wamuulize JKT, wasiende mbali wakaenda kumuuliza Namungo, falani atawajibia. Kwa sababu ukiangalia Yanga na Namungo utasema kocha ana mpira mgumu. Yanga na JKT unasemaje? Kocha abaki au afanyeje? Mbona wachambuzi wanakuwa waeleweki kama maharage ya Mbeya? Maji mara moja, mengine maji mara mbili, mengine maji mara tatu, haeleweki. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, kwa sababu Presida,
Presida! Presida, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima.
President tano. Nimeomba tano tu, sijataka goli nyingi. Wallahi nimemwomba president goli tano, sijataka goli nyingi.
Alafu kule Diallo limuombaje?
Nimeomba tano afanye.
Diallo tumemwambiaje?
Nimemwomba
Diarra please.
Clean sheet.
Clean sheet. Akasema hivi, wow, no problem.
Kasemaje?
No Jigi.
Wow, no problem. Kwani wani wewe
Bwana umeokota kwa president.
Yaani nimewambia leo hii.
Ngoja kwanza.
Naongea, mimi naongea.
Umeokota kwa president.
Nimeokota sawa, lakini Lakini naomba nisikilize.
Sasa tukoteshe.
Naomba nitaka niongee, sikilieni.
Ndio maana nakwambiaje, yani kwa Yanga unavyoiona inavyocheza, Yanga wanacheza kulingana na siku zinavyoenda. Sime, Yanga kila siku wanabadilika. Yani unavyomuona Yanga kila siku anabadilika na anakupa kitu cha tofauti. Si umeona? Yani wewe unaweza ukamuongelea kocha, lakini hebu angalia leo Young Africa ilivyokuwa inacheza. Unaweza ukaongea dauti yote kuhusiana na kocha? Hapana. Maana yake nini? Sisi tunacheza kulingana na mechi. Mechi ya Namungo inajulikana kule ni mbali kwanza kiusafiri, panajulikana wachezaji wanapata mauchovu, inajulikana Namungo anakamia na wanafanya vitu vingi sana vya ajabu nje ya uwanja. Kwa hiyo ni lazima mechi iwe na mazingira fulani yasiyoeleweka. Lakini unamkuta Yanga KMC kwenye uwanja wake wa nyumbani. Huyu ni JKT, timu ambayo anazoea kutukamia kweli kweli, timu ambayo alifika muda Marcel Bwili ametuvaa kichwani, anatuona kama anatuweza, lakini hebu ashumu leo kilichomkuta ni aibu, ni udhalilishaji.
Kituo kinachofuata dhidi ya Simba, pengine una taarifa gani ya kuambia?
Hizi ni salamu. Sasa wewe kama tarehe 1 nina mechi na Simba leo namshona mtu goli 5, wewe huoni kama salamu hizi?
Na kila mechi ukifuatilia statistics zinasema kila mechi inapoelekea kwenye dabi Young Africans mchezo moja nyuma akishinda zaidi ya goli 4, kinachofuata ni goli 2 na zaidi.
Sasa mtu anayoshinda goli zaidi ya 4 au 5, mechi inayofuata anaenda kucheza kweli akose kufunga goli hata 2? Yaani angalia tu kwa hesabu za kawaida. Mtu ana mechi iliyopita ameshinda goli 5. Mechi inayofuata kweli acheze bila kupata goli? JKT ndio moja ya timu yenye safu ya ulinzi nzuri, lakini wameruhusu chuma 5 mbele ya Young Africans. Chuma 5. Umemwona Depu, what a striker. Anapiga heda kama anapiga na mguu.
Umemwona Prince Dube? Sasa leo ndo mtaelewa kwa nini Young Africans tunamng'ang'ania Prince Dube na kwa nini tunampenda Prince Dube.
Alichokifanya Shabalala kinamaanisha nini baada ya kufunga goli?
Ni top experienced player. Yaani maana yake kwamba mimi ni player wa level za juu kabisa kwenye nchi hii ya Tanzania. Na kweli anakidhihirisha. Anapiga goli la ufunguzi na goli la umakini, goli zuri, goli tamu, na Yanga inaenda kushinda magoli 5.
Pengine kwa majirani hii huenda ikawa salamu.
Sio huenda. Hii ni salamu, sio nasema wao timu yao imekamilika bwana. Sio nasema timu yao nzuri. Si mpaka wanatuma watu wa propaganda bwana, waanzishe propaganda za kututoa michezoni. Sasa sisi baada ya kutoka mchezoni tunamshona mtu 5.
Wenyewe wanasema wamejipata sasa hivi.
Wamejipata? Sasa wewe umejipata, mwenzako kajipata kabisa. Yaani wewe umejipata, mwenzako ana goli 5. Wewe unajipata umeshinda ngapi leo?
Wana mchezo wao baadaye.
Lini?
Baadaye.
Baadaye akishinda 5 niite mbwa niko makumbusho pale. 5 niite mbwa niko makumbusho na nabweka.
Mara pap kwenye dabi akashinda.
Dabi ipi?
Dabi hiyo
ya Jumamosi.
Hii ambayo hawaitaki. Wewe unasema mara papu akashinda, wenzako dabi hawaitaki. Sasa wewe unazungumzia dabi gani labda?
Wao dabi wanasema wanaelekea huko.
Wanaelekea. Karibuni, tumeanza na 5 leo inshallah Mwenyezi Mungu ni mwema, hizo zikawa 6, 7, 8, 9 mpaka 20.
Vipi pengine labda wakipata matokeo haiwezi kawa sababu.
Hawezi kupata matokeo, sio pengine labda. Simba kupata matokeo mbele ya Yanga hawezi. Yaani hawezi. Kinachomfunga Simba na sikiliza, kinachomfunga Simba ni standard na quality ya Young Africans, sio bahati nasibu wala sio ndorute. Ni quality ndio inaomwamulia. Mimi nina Prince Dube wa moto namna hii ambaye sasa hivi anaonesha anaitaka dabi. Sawa, na Depo ambaye kila mechi sasa hivi ana uwiano wa mechi 4 na goli 4. Sio, umeelewa? Na mtu anaitwa Mudathiri haya basi. Yaani kama kazaliwa upya, sio, umeelewa? Bado kuna vijana hapo, unamuona huyo Okelo? Accuracy, pass accuracy, brain kubwa, utulivu hali ya juu. Kuna Damalo pale katikati. Wewe unamtaka nini Young Africans? Unamtaka nini Young Africans?
Pengine hapa mnawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba sisi tunaendelea kuwatumia salamu, tunawaambia kwamba hii ndio Yanga Afrika. Yanga Afrika hata siku moja usione kama unafanana nayo wala usihisi hata mara moja kwamba unaiweza. Asante.